Mimi ni Orfe ya Mone Akamengele nikiwa mdadisi wa masuala ya kisiasa. Ni muda mrefu tumekaa kimya, lakini tunaona kwamba leo tuje na neno fulani la kuwapasha raia na watu wote ambao wanaotusikiliza, hususan Wakongomani kwa ujumla. Ni muda mrefu tunashuhudia hali za nchi yetu, Nord Kivu ikishikwa na waasi wa M23, vile vile Sud Kivu imeshashikwa kwa upande mmoja, imekamatiwa na waasi wa M23, hasa zaidi sana hapo Bukavu katika jiji kuu na teritware zingine ambazo zinazo unga Sud Kivu, na ikiwemo Kalehe imeshikwa na hao waasi wa M23. Na wakati Bukavu ilikamatiwa, ni wa raia wa Bukavu ndio walioomba M23 iingie kwao Bukavu, ile ulimwengu mzima liishuhudia. Na hapa ndipo ninaenda kupongeza wazalendo wa tarafa la Fizi, wazalendo wa Uvira, wazalendo wanaotoka huko Mwenga, sekta ya Itombwe. Mungu awabariki kwa sababu ninyi ni watu ambao amuingii katika siasa msioielewa, na ushujaa wenu unaonekana ulimwenguni pote, kusema kwamba kuna watu ambao wanaopenda nchi yao. Na kupitia hii nakuja kuwamakia wale watu ambao wanaotuma audio zao kusema eti wazalendo waachie M23 njia wapite zao na waende, eti mobale ebaetane baetane bamusaka ole bamo oya ole na oo bamo oya bamo yo eta etobeni, wawaachie njia waende wapi? Kwa sababu wanatoka wapi na huko wanapoelekea wanaenda kufanya nini? Watoto wa Bukavu waliwaachia njia, wanajua sababu ya wao kuachia njia, wanajua wanatoka wapi, wanaenda wapi na wanaenda fanya nini. Na hii ni wanotable wao, walidere wao ndio waliwasufle kusema kwamba eti muwakaribishe. Je, wanotable wa Fizi mnaikalia tu kusema kulaumu wazalendo eti wawaachie njia wapite waende? Mulizungumza na wazalendo kuwaambia siasa ya nchi inavyoelekea ama inapoelekea? Kwa nini kushutumu wazalendo? Kwa nini kuwaona kama ni wabaya? Kwa nini kuwakamata kama ni watu ambao wanataka kuuisha raia, ijapokuwa ni wao ndio wanaotetelea raia sasa ipasavyo? Kumbe tuache kusema sema, tuwe tunajilaumu sisi wenyewe, wale walidere, watu ambao wanajiita walidere, muwe mnajilaumu ninyi wenyewe. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa katika malengo fulani usiambie raia wako ya kwamba tunakuwa katika malengo haya. Leo hii mnaanza laumia wazalendo, tuache kulaumu. Na mimi nawapongeza sana wazalendo kwa shujaa wao wanaoonyesha kwa kufunga mipaka ya Uvira, mipaka ya sekta ya Itombwe na mipaka ya Fizi. Wale ambao walikaribisha wa M23 Bukavu na wengine wakawakaribisha, tulisikia wenzetu wa Mwenga wamoja waliwakaribisha wakasema kwamba wao kwao nao wanaweza fika bila tatizo. Ina maana kwamba wao wameshakata jimbo ya Sud Kivu, Bukavu inabakia na M23 na zingine teritwari zote Kabare, Walungu, Kalehe, Idjwi inabakia na M23, na huku kwetu sisi ku Sud Uvira, Fizi, sekta ya Itombwe tunabakia na wazalendo ambao wanaounga Rais Felix Tshisekedi mkono. Ina maana kwamba province yetu ambayo tulikuwa tunaiomba kila leo ya Nord Tanganyika inaanza kujionyesha waziwazi kupitia kauli za wale ambao wanaotuongoza, wale ambao wanaokuwa huko juu, ambao wanajidai kwamba ni wao tu ndio wenye province ya Sud Kivu. Ile inajionyesha, inajimanifeste kuma parole, kuma écrit za bengine, bien que baliziutilize comme matract, lakini ndio iliyo kauli yao. Na ingekuwa eti ni matract kama wameshafanya dementi kusema kwamba haiko wao ndio waliowakaribisha M23, mpaka sasa wanaendelea kuwapigia makofi. Ina maana kwamba wanasupport M23, na sisi hatutachoka kusapoti wazalendo kwa sababu ni miaka mingi walipigana kwa ajili ya kutetea uhuru wa raia, na mpaka hivi wanaendelea na ile hali. Kumbe tuache mambo ya kutumatuma maaudio kwa kusapoti adui.
Hauwezi kupenda mzalendo aingie katika siasa ambayo hajaambiliwa ama ajui, na unataka kumshutumu kusema kwamba anapenda kuuisha raia. Hapana, anayependa kuuisha raia ni wewe ambaye unayeambia mzalendo aache njia wazi na ajui kwa nini anaacha njia wazi. Ndugu zangu, napenda kupase hii neno kusema kwamba walidere wetu wanafanya mambo yao bila kushirikisha raia, na ile ni tatizo mkubwa sana. Kumbe tusiwashutumu wazalendo, tuwaache wafanye kazi yao. Ni watu ambao wanapigana kwa ajili ya kulinda raia na mali yake, wakisaidiana na jeshi la taifa, na sisi tuko nyuma yao. Watoto wa Fizi wako nyuma ya wazalendo, watoto wa Uvira wako nyuma ya wazalendo, watoto wa sekta ya Itombwe wako nyuma ya wazalendo, na hawatawaangusha kamwe. Na hiyo inaonesha sura ya kusema kwamba ni kwao watoto wetu wa wazalendo kuchukua jukumu yao, kwa sababu mprovince ya Sud Kivu sai hakuna gouvernement provincial, wote wamekimbia, wameenda nje ya nchi. Ina maana kwamba wanatupilia raia, wanauzisha raia mikononi mwa waasi wa M23. Kwa hiyo waangalie sasa kufatana na kauli za trahison ambazo wenzetu wa huko Bukavu, wenzetu za territoire ya huko juu walifanya, na wazalendo wachukue decision ambayo itakuwa kama vile msaada tosha, kwa kuwa ni muda mrefu watu wamoja wanachukulia kama materitoire zingine zinapashwa kuobeir ku parole zao. Ile kudeklare kwamba Sud Kivu ama Bukavu wanahitaji M23 ingie, walikuwa na wazia kwamba raia wote wa tarafa zote watashika ile amri na kukubali kauli yao, ijapokuwa wengine sisi hatuko katika malengo moja na wao. Kumbe wazalendo, ndo muda huu sasa tuamuke. Tulikuwa tunalia siku nyingi ya kwamba tupate province yetu ya Nord Tanganyika, na wakati sasa ndo huu. Wenyewe wamejikata huko Bukavu, wamejikata na kusema kwamba wao watabaki na M23, na sisi tunasema kwamba tutabaki na wazalendo wetu pamoja na FARDC. Kumbe kabumbu ni kwetu sasa, tutabaki ndani ya Kongo, lakini tujue nini tutafanya kupitia hizi kauli ambazo wanazisema wenzetu wa huko juu Bukavu. Wameandika vibarua kusema kwamba hawataki wazalendo wafike Bukavu kuwatetea. Ina maana kwamba wana malengo yao. Kwa hiyo tuone jinsi gani watoto wa Uvira, watoto wa Fizi, watoto wa Itombwe tushikamane. Tukiwa kwa umoja, tuna matumaini ya kwamba tutashinda vita hii ambavyo wengine ambao hawataki kuhusiana nasi wanaingia ndani mwake. Na tuache watoto wetu wafanye kazi. Wakati walikuwa wanatupigana na mipanga walifanya kazi mkubwa na tuliwasifia. Asa hivi wanakuwa na bunduki kama wengine, tuwapatie macho, wanajua wanachokifanya. Kumbe tuungane pamoja nao, na wale ambao wamekimbia nchi kwa ajili ya kuona eti wa M23 wameingia, basi wabaki huko, wasiseme eti kwa sababu wanakuwa nje njo waanze kudemoralize wazalendo na kuwafanya waache kutetea nchi yetu. Sisi tunachokiomba ni province ya Sud Kivu igabulike, kwa sababu hatuwezi kuishi katika province pamoja na watretre wanao taka kuuzisha nchi ya Kongo. Kumbe inatubidi tuachane wazima, tuwe tunaitwa sisi sote Wakongomani, lakini kila watu wawe na province yao. Ndio muda huu sasa ule ambao Mungu aliutia kwa ajili ya watoto wa Fizi, Uvira na wa sekta ya Itombwe. Ni hayo nilikuwa nayo ya kuwaambia, kusema kwamba tushikamane na watoto wetu, tuwazidi kuwasapoti ili kazi wanaoifanya ipate kuonekana ulimwenguni pote ya kwamba kweli wazalendo wa Fizi, Uvira na wa Itombwe wanafanya kazi mkubwa sana.